Haleluya, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri sana, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Albert Sindondwa, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, Tanzania. Kabla hatujaingia kwenye ujumbe wa leo katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu, naomba tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nimesimama mbele zako na mbele ya watazamaji na wasikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM. Naleta neno lako la uzima sasa kwao kama ulivyonituma. Kwa unyenyekevu mkubwa ninaweka mikononi mwako ratiba yote na kipindi chote hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, wasikilizaji na watazamaji, Mungu mtakatifu, neema yako ikawe kubwa juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, kichwa cha ujumbe wa leo katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, kichwa cha ujumbe kama unaandika, andika: chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Tutakwenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19 hadi ule wa 20. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kichwa cha ujumbe, chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Lakini maandiko matakatifu tuliyoyasoma yanasisitiza kwamba chagua uzima ili uwe hai, maana mbele yako kuna baraka na laana. Kuna baraka na laana, kuna uzima na mauti. Hizo ni njia, njia ya uzima, njia ya mauti. Nataka unielewe vizuri, na nimemwomba Mungu niende taratibu ili unielewe. Na leo chaguo, uwe na chaguo sahihi, chaguo sahihi, na uwe na uhakika kule unakokwenda kwamba unaenda mahali salama. Ukisikiliza vizuri ujumbe wa leo, utakuwa na uchaguzi sahihi. Kupanga ni kuchagua. Unaweza ukapanga leo kuchagua uzima, na utakuwa umefanya vizuri ukichagua uzima, maana mauti ni mateso, mauti ni laana. Biblia inaeleza habari ya taifa la Israeli wakati wametoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya Kanaani. Mungu anawaambia maneno haya ambayo nimeyasoma mbele yako, kwamba mbele yao kuna uzima na mauti.
Uzima na mauti. Lakini Mungu alivyo anasema chagua uzima ili uwe hai. Na mimi nasema chagua uzima ili uwe hai. Chagua njia sahihi ya kufikisha mbinguni. Mbinguni wanaoingia katika mji ule ni watakatifu. Na njia sahihi ya kukufikisha mbinguni ni maisha matakatifu. Katika kitabu cha Isaya ya 35, kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8, mstari wa 8 hadi ule wa 10, Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Mstari wa 9, hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Narudia, waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Tukifika mbinguni tutapata kicheko na furaha. Huzuni, mateso uliyoyapitia vitakimbia. Napenda nikutie moyo wewe ambaye umeichagua njia ya wokovu. Na hapa anaposema njia ya utakatifu, maana yake lazima uokoke, umpate Yesu aingie ndani ya moyo wako, abadilishe maisha yako. Ukichagua njia ya mauti ni kupotea milele, kutupwa jehanamu ya moto wa milele. Na mimi kama mhubiri wa Injili nimesimama mbele yako kukuhubiria habari ya uzima, na hakuna njia nyingine ya kumwona Mungu aliye hai isipokuwa ni njia ya uzima na Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14, naomba tusome Yohana sura ya 14, 14, Yohana 14 mstari ule wa 6. Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema, fungua Yohana 14 mstari wa 6, anasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anajitambulisha ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kichwa cha ujumbe: chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Je, umechagua njia gani? Una uhakika na njia ambayo unaipita? Una uhakika Na maisha yako unayoishi, pamoja na kwamba unaingia kwenye nyumba ya ibada, lakini njia uliyoichagua sio sahihi. Maisha yako yamejaa uovu. Na leo nakuhubiria njia sahihi ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 16, Mithali 16, sura ya 16, Mithali anasema hivi, 16 Mithali mstari wa 25, Biblia inasema, sikiliza, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Iko njia unayoiona kuwa sawa machoni pako mwenyewe, lakini Biblia inasema, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mwisho wake wa njia uliyoichagua ni njia ya mauti. Nataka nikuambie njia ya mauti iko namna gani? Njia ya mauti ni njia pana. Njia ya uzima ni njia nyembamba. Utatofautisha kwamba niko kwenye njia sahihi pale ambapo utapita kwenye njia hii nyembamba ambayo inakupeleka moja kwa moja mbinguni. Na njia pana imechukua watu wengi kwa sababu ina masharti nafuu, na watu wengi katika nyakati tulizo nazo tunazohubiri Injili, watu wengi hawapendi kuonywa na neno la Mungu, hawapendi kukemewa na neno la Mungu. Wanataka mambo rahisi rahisi. Huwezi ukazipata mbingu rahisi rahisi. Lazima uchague njia sahihi itakayokufikisha mbinguni. Na mimi nimesimama hapa kama mjumbe wa Injili, naleta ujumbe huu mbele yako kwamba njia itakayokufikisha mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini huyo, ukiokoka, utakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Mimi ninayekuhubiria injili hii nina uhakika wa kuingia mbinguni. Maana maisha tunayoishi ya duniani, nataka nikwambie tu kwamba ni maisha mafupi, yana muda mchache. Wewe mwenyewe unaweza ukakaa chini ukatafakari. Maisha ya duniani ni mafupi. Hata ungekuwa na pesa, pesa haiwezi kukusaidia. Huwezi kununua uzima kwa pesa ulizonazo. Uzima unapatikana kwa Yesu, na Yesu anatoa uzima bure. Na ndiyo maana kuokoka ni bure. Unasamehewa dhambi zako zote ulizozitenda, na unaposamehewa dhambi zako, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Na unapoandikwa katika kitabu kile cha uzima, unakuwa na haki mbele za Mwenyezi Mungu, na unaitwa mwana wa Mungu kulingana na maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ukishamwamini Yesu Kristo akaingia ndani ya moyo wako, unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
Na utakapokuwa mwana wa Mungu, utaishi kwa kuzifuata sheria za Mungu na utatembea kifua mbele, kwa sababu umempata Yesu, umechagua njia ya uzima. Oh. Zamani huko tulikotoka na wokovu, tulikuwa na nyimbo zetu. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa. Yesu atahubiriwa tu. Hata watu wapinge, wafuasi wa shetani mpinga Kristo apinge, Yesu atahubiriwa. Roho za kipepo hazina mamlaka juu ya injili tunayoileta kwako. Ni injili iliyo kamili, ni injili isiyogoshiwa, ni injili ya kumtoa mtu kwenye dhambi, ni injili ya kumtoa mtu kwenye uovu, ni injili inayobadilisha maisha ya watu. Ndio maana nina ujasiri wa kusema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Na ukiamini leo utatolewa kwenye mauti, utaingia uzimani. Na mimi ni maombi yangu, nimemwomba Mungu akutoe kwenye njia uliyo nayo, hiyo njia inayoonekana kuwa sawa machoni pako, kumbe ni njia ya kupeleka mautini, na umedanganywa. Shetani amehujumu maisha yako na unaona uko salama kabisa. Mithali 16:25 tumesoma, iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pako, Machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Chagua njia sahihi ya kukufikisha mbinguni. Chagua njia sahihi ya kukufikisha mbinguni. Sio njia zote, sio mafundisho yote yanakufikisha mbinguni, sio injili iliyo kamili. Lazima iongee na wewe kwa habari ya dhambi zako unazozitenda, ili uache maovu, umkimbilie Yesu Kristo akubadilishe maisha yako. Na hii ndiyo ahadi ya Mungu ambayo ameahidi kwako, kwamba ukimwamini utapata uzima wa milele, ukimwamini utapata baraka, kama tulivyosoma mwanzoni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19, 19, 20, 19, Kumbukumbu la Torati 30, 19, 20. Tumesoma maneno haya, niyarudie. Kumbukumbu la Torati 30, 19 mpaka 20. Anasema hivi, sikiliza mpendwa, niyarudie haya maneno. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Umpende kumpenda Bwana Mungu wako, yani umpende Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye. Kwa hiyo ndivyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Mungu anasema chagua uzima ili uwe hai. Wakati natafakari andiko hili la chagua uzima ili uwe hai, nikawa nafikiria mtu aliyechagua njia hii ya wokovu, njia ya utakatifu, yuko hai. Hata kama leo atalala katika Bwana, yuko hai.
Hata kama atatangulia mbele za haki, yuko hai aliyechagua uzima. Na ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Aliyechagua uzima yuko hai, aliyeokoka yuko hai. Aliyechagua njia pana ya mauti amekufa. Hata kama natembea, hata kama naendesha gari zuri, kama hauna Yesu uko kwenye mauti, uko kwenye hatari. Naiona hatari mbele yako, naiona hatari. Wewe unaona uko salama, lakini naiona hatari. Hatari nayoiona mbele yako kwa dhambi unazozitenda, naiona hatari mbele yako. Naona mauti mbele yako. Wewe ambaye umechagua mauti, kama uko hakukufai huko, mauti mwachie shetani, dhambi mwachie shetani, uchawi mwachie shetani, uzinzi mwachie shetani, ulevi mwachie, mwambie mimi sitaki, sitaki tena kulewa, sitaki tena kuzini, nimeamua kuokoka, nimeamua kumpata Yesu. Yesu aingie ndani ya moyo wako, abadilishe maisha yako. Huyu Yesu ana huruma na maisha yako, anakupenda mno, anataka kutoe gizani akuingize nuruni. Na hii nuru, Yesu mwenyewe ni nuru ya ulimwengu. Akiingia ndani yako, lazima abadilishe maisha yako, abadilishe tabia yako, abadilishe mindset yako, akili zako zinasafishwa, unakuwa kiumbe kipya. Biblia inaniambia mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtu mwingine, kwa sababu Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Ukimpata uko sawa, ukimwamini uko sawa, utakuwa sawa, utakuwa sawa. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, neema ya Mungu itakuwa juu yako. Hautajutia muda uliotoa kusikiliza kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Na mimi nakupongeza kwa kusikiliza neno la Mungu, na usihame kwenye televisheni yako, usihame, usihame katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Usibadilishe channel, kaa hapo hapo, sikiliza neno la Mungu. Na leo Mungu ana haja na moyo wako, anataka kuokoe, anataka kuponye, anataka kuokoe na mauti. Mauti iko mbele yako. Unaweza ukazani uko salama, lakini hauko salama. Maana dhambi ni mauti, dhambi ni utumwa, na anayetumikisha watu ni shetani. Anayeleta mawazo mabaya kwa watu ni shetani. Anayeleta mpaka mtu anafikia hatua ya kujinyonga ni shetani. Roho ya mauti sasa hivi imezagaa kila mahali. Shetani anaharibu dunia. Shetani ni mharibifu. Shetani hafai. Shetani mkatae. Mkubali Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Neno la Mungu linasema alimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mungu anakupenda, anataka kuokoe na mauti, akutoe kwenye giza totoro ambalo umeingia bila kujua, umeingizwa mahali ambapo hukutegemea. Hata wewe mwenyewe akili ikikujia unajifikiria kwa maisha haya mpaka lini? Maisha ya ulevi mpaka lini? Maisha ya uchawi mpaka lini? Amua kuokoka, amua kuokoka. Kipindi hewani ni Kimbilia kwa Yesu. Fanya haraka kukimbia uje kwa Yesu Kristo ayabadilishe maisha yako. Maisha ya uasherati na uzinzi mpaka lini? Mpaka lini maisha hayo? Mpaka lini maisha yao? Maisha hayo, maisha hayo ni ya hatari. Maisha hayo ni ya hatari. Maisha hayo ni ya hatari. Maisha hayo ni hatari.
Hatari, hatari kwa maisha yako, hatari kwa watoto wako. Maisha hayo ya dhambi ni hatari, ni hatari. Mtu yeyote ambaye anaipaparikia dhambi yuko kwenye hatari. Ni sawa na mtu anayetembea huku ameweka bomu mfukoni, litakulipukia, utakufa. Dhambi ni hatari, dhambi ni mauti, dhambi inaua, dhambi haifai. Ukimbie, uchague uzima. Chagua njia sahihi ya kukufikisha mbinguni. Chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Hakuna njia ya mkato, ni njia moja tu ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nakuhubiria injili inayoeleweka. Mimi nakuletea neno la Mungu ambalo litakusaidia na utasema heri nilisikiliza injili hii. Utakapookoka, utakapomwamini Yesu, ukiokoka na ukafika mbinguni, utawashukuru watumishi wa Mungu waliokuhubiria habari hizi. Utasema asante Mungu, uliniona nikasikia injili ya kweli. Maana kuna injili zimechakachuliwa kutoka Januari mpaka Disemba, unasikiliza tu mafanikio ya mwilini, hujawahi sikia kukemea dhambi na kuacha dhambi. Ukiona uko kwenye nyumba ya ibada kuanzia Januari mpaka Disemba, ni kuhubiriwa tu mafanikio ya mwilini. Mafanikio ya mwilini wala sina mgogoro nayo, na Mungu anabariki kweli kweli, lakini sio ajenda kubwa. Ajenda kubwa ni wewe kubadilika maisha yako, kuokoka. Na Yesu akatuagiza akasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Akasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wataponywa, watatoa pepo. Kwa hiyo muujiza wa kwanza katika maisha yako unaotakiwa kushuhudia ni muujiza wa kuokoka. Muujiza wa kuokoka ndio namba moja. Miujiza mingine ya kununua labda gari, ya kununua baskeli, ya kununua pikipiki, ya kujenga nyumba, hayo ni marupurupu tu, lakini cha kwanza ni moyo wako uwe safi. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Lakini katika Isaya hiyo tuliyosoma 35 kuanzia mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Hiyo njia wasio safi hawatapita katika njia hiyo, walevi hawatapita katika njia hiyo, wazinzi hawatapita katika njia hiyo, washerati hawatapita katika njia hiyo, wanaovunja ndoa za watu hawatapita katika njia hiyo, wapokea rushwa na watoa rushwa hawatapita katika njia hiyo. Mungu ni wa haki. Mungu ni wa haki na hukumu yake ni ya haki. Atahukumu kwa haki. Haki. Nasema tena, Mungu ni wa haki. Mbele ya kiti cha hukumu utasimama mwenyewe, utatoa hesabu ya maisha yako uliyoishi duniani. Maana maisha ya duniani yanapita, yana mwisho. Na mimi nasema yana mwisho kweli. Wewe fikiria, hata ndugu zako wengi umewapoteza, hawapo duniani, hawapo duniani. Wazazi wako hawapo duniani, walishaondoka. Na mwisho wa mwanadamu unakaribia kadri siku zinavyoendelea kuja, miaka inavyoendelea kuja, ndivyo unaukaribia mwisho wako. Wengine mwisho wao ni kifo. Huwezi kuzuia kifo. Hata ungekuwa tajiri, hata ungekuwa umeweka uwekezaji mkubwa, haiwezi kuzuia kifo. Hata ungekuwa na bima kubwa, Hauwezi kuzuia kifo. Kifo kipo, na Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Miaka ya Biblia inasema miaka 70 akiwa na nguvu 80, nayo imejaa shida na tabu. Maisha yako umeyaweka wapi? Maisha yako umechagua njia gani? Lakini nakushauri, chagua uzima ili uwe hai. Chagua uzima ili uwe hai. Ni ombi langu, chagua uzima ili uwe hai. Maisha yako utayapeleka wapi? Utaishi wapi milele? Maana mwanadamu unapita, mwanadamu una mwisho. Una mwisho. Hata ungekuwa na cheo kikubwa, una mwisho. Hata ungekuwa unarusha ndege, una mwisho. Hata ungekuwa unaendesha gari zuri, una mwisho. Mwanadamu una mwisho, una mwisho, una mwisho. Matukio tunayoyaona yanaashiria mwisho. Mwisho. Mwisho upo, ila ukumbuke na utafakari. Tafakari njia zako. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, ndio maana mimi naogopa hata kusema tutakutana kesho. Nasema hivi, Mungu akipenda tutaonana kesho, maana ya kesho huyajui. Hiyo ni njia pana, hiyo ni njia pana. Unaweza ukaambiwa hakuna mwanadamu mwenye haki, kwa hiyo wote tumetenda dhambi. Hiyo ni njia pana, hiyo ni njia pana. Lakini njia nyembamba inakuagiza uache dhambi, inakuagiza njia nyembamba. Yesu mwenyewe anasema tubuni, mrejee. Tubuni. Biblia inasema tubu, tubu, urejee, urejee, uache maovu. Anasema njoni, Yesu mwenyewe, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wale wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na hivi ninavyoongea ni Yesu anaongea na wewe kupitia kinywa changu hiki, anaongea na wewe kwa huruma sana, anakupenda. Achana na dhambi, acha ukahaba, acha uzinzi, acha uchawi, acha uasherati, acha matendo maovu, acha kutamani mke wa jirani yako, acha kutamani mume wa jirani yako, acha ulevi, acha uvutaji bangi wewe, acha uwizi, acha ujambazi, acha matendo mabaya. Mgeukie Bwana Mungu, mgeukie Bwana Yesu akuokoe, akufanye kuwa kiumbe kipya, akubadilishe maisha yako, akugeuze uwe kiumbe kipya, uwe salama zaidi, uwe na habari hizi na wewe uambie wengine, uwakawaeleze wengine. Unajua ukiokoka utapata na wewe mzigo wa kuambia na wengine kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anasamehe, Yesu anatakasa. Ndugu yangu, ninapokaribia kumaliza, nikusihi sana, chagua uzima ili uwe hai. Kichwa cha ujumbe, chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Sio njia zote zinaenda. Nimekufafanulia katika Injili ya Mathayo Injili ya Mathayo 7:13-14 kwamba ipo njia, mlango mpana na mlango mwembamba. Njia hiyo pana inaelekea mautini, njia nyembamba inaenda uzimani, straight kwenda kwa Baba. Yaani hiyo njia, ukipita hiyo njia uwe na uhakika wa kwenda mbinguni. Njia nyembamba ndiyo tuliochagua sisi wenzako, na tangu tumechagua njia hii tumeona raha ndani ya Yesu. Yesu anasema hivi katika hiyo Injili ya Mathayo 11:29, Anasema hivi 11:29, anasema Yesu, hebu nisikilize mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi FM. Jitieni nira yangu, 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mtapata raha nafsini mwenu. Ukimwamini Yesu utapata raha kwenye nafsi yako. Nafsi yako imeumizwa, imeumizwa. Wengine wameumizwa na mahusiano kwenye ndoa, wengine wameumizwa na mambo mengi. Umeumizwa na mambo mengi. Shetani amekuumiza, amekupeleka usikotaka, amekupeleka usikotaka. Dhambi ni aibu, dhambi ni aibu, dhambi ni aibu, dhambi ni aibu. Shetani anakutumikisha, anakutumikisha na kupeleka usikotaka. Anakutesa. Mara nyingine ulali nyumbani, unalala kwa kahaba. Umeacha ndoa yako, umeacha mke wako mzuri na watoto aliyokupa Mungu, unalala kwa kahaba, umetekwa, shetani anakutesa, unatumikishwa, unatumikishwa. Hata nyumbani huagi. Mara nyingine unaongea uongo, unasema leo nitalala kazini, tuna kazi huku, kumbe unaenda kwa kahaba. Acha hiyo dhambi, itakuumbua, itakuumbua. Baba mmoja ambaye akaaga nyumbani, ameaga familia, anasema ninasafiri kikazi, kumbe ni mwongo, kumbe ana mchepuko. Leo ndiyo jina linalofahamika, michepuko. Umeacha mke wako, umeacha familia yako, umeacha mume wako, una michepuko. Unapoenda kazini una mchepuko na unafikiri wewe ni mjanja. Hiyo njia sio salama, utaumbuliwa na shetani. Hana huruma na maisha yako, anakutumikisha, halafu siku moja atakuumbua mwenyewe. Yule baba kaaga akasema ninaenda na safari. Alikuwa ni mfanya biashara, ninaenda safari. Akaondoka na safiri kidogo, akachukua gari yake akaondoka nyumbani. Mama nafikiri baba yuko safarini, kumbe yuko kwa kahaba, kwa mchepuko. Alipofika kwa kahaba wake, kahaba akasema naomba unisindikize na gari yako tumpeleke binti yetu shuleni, tumpeleke shuleni. Shule zilikuwa ndo zinafungua, mtoto alikuwa likizo, sasa anapelekwa na baba ambaye sio baba yake, ni mchepuko wa mama huyo. Wakaenda mpaka shuleni. Walipofika wanarudi, wakati wanarudi kutoka kumpeleka huyo binti wa huyo mchepuko wa baba huyo, gari lilipata shida, breki zikakataa kwenye mteremko. Yule baba akaingia kwenye akapata ajali mbaya, wote wakafa, wakafa. Mama nahangaika, baba mbona hapokei simu? Kumbe alishakufa, amefia kwa mchepuko. Umefia wapi wewe? Moyo wako uko wapi? Umeacha ndoa yako unahangaika, umeacha watoto wanaishi kama yatima. Wewe unaona una raha tu, unajisifu kwamba mimi ni mwanamume, kwa sababu wewe unaifurahia dhambi, unaona dhambi ni tamu. Dhambi ni hatari, dhambi ni hatari, dhambi ni hatari. Taarifa zikaanza kuzagaa kwamba fulani amekufa.
na mama fulani. Mama anapata taarifa, anasema ndo huko kwenye biashara ulisema unaenda mume wangu. Sasa anaongea mama analia, kwani anasikia sasa mume ameshakufa, amefia kwenye mchepuko. Maisha yako ni mafupi, huna ujanja wewe. Heri leo uchague njia ya uzima. Na huyo nayoshuhudia kwamba alifia kwa mchepuko, ana dini yake. Kila Jumapili anaingia kwenye nyumba ya ibada, ana dini. Lakini dini haiwezi kukusaidia. Na mnena Yesu Kristo anayeweza kukusaidia, anayesema itieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Raha haiko kilabuni, raha haiko kwenye baa, raha haiko kwa mchepuko, raha iko kwa Yesu. Na nena habari za Yesu Kristo. Na kichwa cha ujumbe wa leo, chagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Na nimekuelekeza njia sahihi. Ukichagua mauti ni ole wako. Umesikia, chagua uzima. Nami nataka nikuongoze sala ya toba sasa. Umpokee Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, abadilishe historia ya maisha yako, akufanye kuwa kiumbe kipya. Kwa nini unang'ang'ania kwenye dhambi? Kwa nini ufie dhambini? Kama nilivyoshuhudia habari za huyu baba akafia dhambini, wote na kahaba huyo wote wakaenda kuzimu. Maana mwenye dhambi yoyote anavuna alichopanda, anavuna alichopanda. Hawezi kuingia paradiso mwenye dhambi. Ukifa na dhambi hutaingia paradiso. Watu wamezoea wamezoea sana. Nimeshangaa hata kwenye msiba, mlevi mwenzao amefariki, wanaimba wimbo hawaelewi, wanamwimbia mlevi mwenzao, tuonane paradiso, tuonane. Wamelewa wako chakali. Nikawaona huko wanaimba, oh, tuonane paradiso, wanamtaja na huyo mlevi mwenzao, na furani tutamwona. Nikasema nyie unafikiri mbinguni ni sokoni? Mbinguni ni kwa watakatifu. Biblia inasema wengi watataka lakini wasiweze. Wengi watataka wasiweze. Ukitaka kuingia mbinguni lazima uokoke. Yesu amesema ni njia, kweli na uzima. Ukimwamini huyo atakupa nguvu ya kushinda dhambi. Mwingine akaniambia, mchungaji, nimekuelewa. Nilikuwa namwambia hizi njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Chagua njia. Mimi nakushauri uchague uzima. Mimi ni mhubiri wa Injili na kuhubiria uchague uzima ili uwe hai, uwe hai milele, ukaishi na Mungu milele, ukaishi na Yesu milele. Wakati namwambia huyu kijana akasema, mimi nimekuelewa mchungaji, nimekuelewa vizuri kwamba nichague njia uzima, nichague uzima. Umesema kuna njia mbili. Sasa mchungaji, naomba niache. Akaniambia hivyo, naomba niache. Nikifa, nikifika kule nitaziona hizo njia. Kwa hiyo nitaangalia, umenielekeza vizuri, kuna njia ya uzima, bila shaka itakuwa na kibao kinaelezea kwamba huku ni uzima, huku ni mauti. Kwa hiyo mimi nikifika sasa ndo nitachagua sasa uzima, ila niendelee tu na ulevi, niendelee na mambo ya dunia. Uchaguzi unaanza hapa hapa duniani. Nikamwambia uchaguzi wako ni hapa hapa. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na katika Waebrania 9:27 anasema kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Hata tungekuja wachungaji, maaskofu, tukuombee, tuseme mweke mahala pema pema peponi, muweke tafadhali Mungu. Hayo ni bra tu zetu, Lakini Mungu ndiye anayejua huyu ni wa kukaa wapi kulingana na matendo uliyoyatenda ukiwa duniani. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Tena utaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Huo ndio ukweli. Hakuna mtu atakayebadilisha ukweli wa Mungu. Mungu yuko vile vile, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huwezi ukawa mtenda dhambi alafu kafa ukiwa dhambini, alafu leo nikaja mchungaji nikakuombea ili nibadilishe, badala ya kwenda kwenye mauti uende uzimani wakati umekufa. Haipo. Chagua njia hii ya uzima ukiwa hai. Chagua ukiwa hai na Mungu akubariki. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye uko tayari na uko tayari umechagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Bila shaka umeelewa, na nimesoma vifungu vingi ili unielewe, na nimeongea kwa uchungu kama Mungu alivyonijalia, na nimeongea haya maneno sio ya kwangu, ni ya yeye aliyenituma. Leo nimesimama mbele yako kwenye TV yetu nzuri ya Sibuka TV na radio yetu ya Lindi FM, na mimi nanena habari hizi za Yesu, sio za kwangu, na nimekupa mifano mingi ha? Uchague uzima ili uwe hai. Mimi siwezi kukushauri kabisa uchague mauti. Labda wewe mwenyewe ufanye mgomo, lakini nitakusikitikia kama umesikia injili hii na umeelewa, huwezi kuchagua mauti, maana hujui utaingia lini kwenye jeneza, hujui maisha yako, mwisho wa maisha yako huyajui. Pamoja na kwamba umemwasi Mungu sana, umefanya maovu mengi, mara nyingine umeua, umefanya dhambi za siri, unaingia kwenye nyumba za ibada huku unakunywa na pombe, ni mlevi, ni mzinzi, ni mwasherati, unavunja ndoa za watu, na wewe unajisifia kwamba ni mjanja kwa sababu ulitembea na mke wa watu juzi, umelitembea na mke wa mtu juzi, unajiona ni mjanja, kumbe wewe umekumbatia mauti, unatembea na mauti. Leo geuka, geuka, mwamini Yesu Kristo aliye hai. Geuka, tubu dhambi hiyo. Unaorikarobosaka, tubu dhambi hiyo, itakuangamiza. Nataka niombe na wewe ambaye uko tayari. Nasikia huzuni kwa wenye dhambi ambao wamekumbatia maovu, wanaendelea na maovu wakati dunia inaisha, wakati maisha ya dunia haya ni mafupi mno. Itakufaidia nini hata upate ulimwengu wote? Itakufaidia nini? Ulimwengu huu utauacha. Hata ungekuwa na majumba, kila mkoa una mjumba, utaviacha vyote. Hata ungekuwa tajiri, hata ungekuwa na masheri kila mahali, vitakusaidia nini? Magari, majumba, magorofa yatakusaidia nini? Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi. Atakapokuja mfalme wa wafalme, ataikunja dunia hii kama karatasi, na wote walioipapalikia dhambi, utakuwa wapi wewe? Jihurumie mwenyewe, jihurumie, jihurumie maisha yako, maana kuna wakati utalia na kusaga meno. Utasema, heri ningejua ningeokoka, niliwacheka walokole, kumbe mimi ndo nimechelewa. Wakati watakatifu tumeondoka, kanisa litaondoka. Ninaposema kanisa, kanisa takatifu, walioacha dhambi, walioacha ulevi, walioacha mambo ya dunia hii, kufumba na kufumbua, parapanda italia, watakatifu wote pande nne za dunia tutaondoka. Utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi na maisha unayoyaishi? Unanyanyasa familia yako, hutaki kusamehe, Umeweka watu moyoni, umetembea nao, hutaki kuachilia. Umekuwa na uchungu moyoni mwako, hutaki kuachilia. Umekuwa mtu mwenye kulipiza mabaya, na wakati Biblia inasema ushinde ubaya kwa wema, umekuwa mtu wa ajabu. Utaenda mbingu ya nani? Mbingu ipi utakayoingia wewe? Mbingu ipi? Mbingu ya watakatifu. Watakatifu wanafanana na Mungu. Mungu ni wa rehema. Mungu anasamehe, ndio maana alitusamehe hata sisi. Alifuta maovu yetu yote akatusamehe, tukaokoka na tunaendelea na wokovu. Na leo akusamehe. Tubu dhambi hiyo, tubu dhambi. Kila mmoja jisechi, sechi maisha yako, angalia jinsi unavyoishi. Hata leo Yesu akitokea, huendi mbinguni, maana njia uliyoichagua ni ya mauti. Njia ya uzima ni ya watakatifu, na hapo patakuwa na njia, nayo hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki hawatapita katika njia hiyo, wenye dhambi hawatapita, bali wale wanaoonekana kuwa wajinga, tujapoonekana wajinga, hatutapotea, hatutapotea, hatutapotea. Mara nyingine tunatukana wajinga, walokole wajinga. Mtu mmoja alitukana, najua walokole wajinga hawana akili. Nikasema sawa sawa sawa, nikaukumbuka wimbo, nimepata njia, njia ya uzima, hata shetani apinge, lakini njia ya uzima nitaihubiri, hata mtukane nitahubiri. Nataka nikuombee wewe uliye tayari kuchagua njia sahihi ya kuingia mbinguni. Njia sahihi, sio njia zote zinaingia mbinguni. Njia sahihi, njia sahihi. Yawezekana watu wakakupamba, wakaipamba hii njia pana, wakasema Mungu ni wa rehema, mrehemu marehemu, aingie, aingie, aingie. Huo ni uongo tu, huo ni uongo. Maisha ya mwanadamu mwisho wake ni kifo. Ukifa na dhambi, ujue mbele yako kuna njia mbili, kuna mauti. Ukifa na dhambi kuna mauti, hutakanyaga uzima. Ukifa ukiwa umeokoka, hata sasa hivi nitakapokuongoza sala ya toba, ukiokoka muda huu, hata unapokufa unaenda mbinguni. Na mimi nataka nikuongoze, nisichelewe, nikuongoze sala ya toba. Rudia maneno haya ukiwa umefunika macho yako. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Neno lako li hai, neno lako lina nguvu. Nimelipokea kwa unyenyekevu. Nimekubali kukufuata Yesu. Nimeichagua njia ya uzima. Yesu Kristo niokoe. Yesu Kristo niokoe. Yesu Kristo niponye. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka. Basi weka mkono wako wewe uliyekiri sala hii ya wokovu, weka mkono wako kwenye moyo wako. Wakati na kuombea, nguvu za Mungu zitakuwa zinapita hapo. Hata kama una magonjwa yataondoka yenyewe. Wewe ambaye ni mdhaifu, unaumwa, na wewe weka mkono mahali unapoumwa. Ninapoendelea kuwaombea wale waliookoka, na wewe nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu, hili ndio neno lako ambalo umenituma siku ya leo ninene mbele ya watu wako maelfu na maelfu wanaofuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Mimi mtumwa wako nimenena neno lako. Watu wako wachague njia sahihi ya kuingia mbinguni. Na hawa wote waliosikia wamechagua, wameongozwa sala ya toba, na waleta kwako sasa, e Mungu, majina yao yang'ale katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, shetani huna mamlaka, ninakuamuru toka. Wachie, mwachie mama huyu, mwachie binti huyu, mwachie kijana huyu, ameokoka sasa katika jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa sasa, Hata wewe niliyekuombea sala ya toba, kama ni mgonjwa, weka mkono mahali unapoumwa. Nitaomba kwa muda mfupi na wagonjwa na wenye shida, na wagonjwa na wenye shida. Watu wengi wameshuhudia matendo makuu ya Mungu katika vipindi vyetu vinavyoruka katika TV yetu nzuri ya Sibuka na katika redio yetu ya Lindi FM. Wengi wameokolewa, wengi wameponywa, na wewe utakuwa mmoja wapo. Uwe na imani ya kuponywa. Na mimi ni mtumwa tu nisiye na faida, nasimama mbele zako, weka imani kwa Yesu Kristo aliye mwamba wa uzima. Leo naomba kwako uliye mgonjwa, kwa jina la Yesu ninakuamuru magonjwa yote, kwa kuwa tumepewa mamlaka, tumepewa amri kulingana na Luka 10:19. Neno la Mungu linasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Nasimama kinyume na wewe pepo mauti, pepo magonjwa, pepo magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya presha, magonjwa yote ya kiharusi, magonjwa yote yote, magonjwa, magonjwa, ninakuamuru ewe pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, mwachie, achia mama huyu, achia baba huyu, achia vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu, maumivu ya mgongo na kuamuru kwa jina la Yesu, maumivu ya miguu kwa jina la Yesu, sikoseli, ninakuamuru toka, nguvu za giza, pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia mwili wake, achia mapafu, achia ini, achia figo zake, achia kwa jina la Yesu, nguvu za giza, pepo kuzimu, achia, achia, achia maisha yake, achia maisha ya baba huyu, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia familia yake kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa watoto wake na kuamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia uchumi wake na kuamuru wewe pepo, na kuamuru wewe pepo uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye kichwa, jini, jini, jini makata, na kuvunja kwa jina la Yesu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirisha azivunje kazi za shetani katika jina la Yesu. Huna mamlaka. Yesu alimaliza Kalvari. Uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Asante Baba kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya wote waliofuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, na waweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, nikupongeze wewe ambaye umeokoka, umempa Yesu maisha yako. Mungu akubariki sana. Uchague kanisa zuri sahihi ambalo ni la kiroho na ukajitambulishe kwa mchungaji husika. Kanisa la kiroho, kanisa linalohubiri injili kama nilivyohubiri, ukajitambulishe, uendelee na wokovu mahali ulipo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Mchungaji ALBARTY Sindondwa, mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, Tanzania, na namba zangu za simu ni 0755 41 95 10. Kwa wale ambao tunatokea Monduli, ninawakaribisha. Kanisa letu liko pale Monduli mjini, karibu kabisa na soko la Jumapili, kanisa la EAGT Getsemani. Mungu akubariki.
TV,